Katika hali isiyokuwa ya kawaida, watoto wanne wenye umri wa miaka kati ya miaka 5 na 7 wameuawa nchini Brazil baada ya mwanaume mmoja kuvamia shule ya awali na kuwashambulia watoto kwa shoka. Katika tukio hilo, takriban watoto wadogo watano walijeruhiwa na wamepelekwa hospitali, mmoja wao akiwa mahututi. Mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 25 amekamatwa baada ya kujisalimisha mwenyewe kwenye kituo cha polisi katika mji wa Blumenau uliopo kwenye jimbo la Santa Catarina. Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ameliita shambulio hilo kuwa ni la kinyama na kitendo cha chuki ya kushangaza isiyokubalika dhidi ya watoto wasio na hatia wala kinga yoyote. Wakati tetesi za uwezekano wa kutokea mashambulizi mengine zikisambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii, meya wa Blumenau Mario Hildebrandt amesema mji huo umesimamisha madarasa kwa muda na ametangaza siku 30 za maombolezo. Hii ni Nia Media tena na tena. Endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, kucomment, kushare na kulike katika peji zetu mbalimbali zilizopo katika mitandao ya kijamii.